Kuna watu wanasema ati Ruto 10 bila break. 10 bila break aje na kazi hata ya Ruto ijaonekana? Tuseme 10 bila break tukiona kazi yake. Mtu kama Kibaki kazi yake ilionekana, masomo ikakuwa bure na akajenga barabara. Tukakuja mtu anaitwa Uhuru. Uhuru tena kazi yake imeonekana na akajaribu kuendelesha kujenga mabarabara. Na huyu mwenye mnasema Ruto 10 bila break, tuonesheni kazi gani amefanya. Ile tu kupromise watu na ahadi za uongo yenye hazikamiliki. Angekuwa amefanya sawa, tutaunga mkono 10 bila break, lakini saa hii hatuwaungi mkono. Saa hii Ruto huyu ni one term peke yake, juu hakuna kitu imeonekana, hakuna mwananchi amefurahia matunda ya Ruto. Hata tukisema wamefurahia ni wachache wenye wako karibu na yeye ndio wamekula matunda ya Ruto, lakini hao wengine wote kuanzia mwananchi wa chini hakuna kitu amefurahia kutoka kwa Ruto, ila tu ni machozi tupu, ila tu ni njaa tupu, eh? Alafu mnasema 10 bila break. Takana mnajiuliza swali kwanza, huyu mtu ametufanyia nini? Kitu gani yake inaonekana? Na saa hii kwanza tumebaki, saa hii ni 2025, saa hii mwaka 2026 ni kampeni tupu. Tena akuja wadanganisha na pesa kidogo kidogo kidogo, ati tena msema mnampigia kura, mtakuwa mmejidanganya mara 10 sana. Huyu Ruto ni one term. One term ndo tunampatia. Hakuna kitu ingine yenye tutaona mbele yake atatusaidia. Hami ni tamu ya kwanza na tunaona hii, na tamu ya pili itakuwaje? Ati mkisema